Sasa mimi nitakupitisha katika matukio yote ya harusi ya Jux ilivyokuwa siku ya jana. Kama ulipitwa hukuweza kuishuhudia, basi we baki na mimi hapa, utaweza kuona kila kitu kuanzia ndoa, Jux akilia, lakini sherehe, watu walivyoenda kucheza kibao kata kule, yani ni hatari na nusu. Na mimi nitaanza kukuletea kuanzia wa Nigeria walivyovamia nyumbani kwa kina Jux na wakapiga sana kelele pale, na baada ya hapo ndio kesho yake sherehe ikaanza. Tuanzie airport. Picha linaanza familia ya Priscilla ama Prissy ikitokea nchini Nigeria ilivyotua jijini Dar es Salaam, na hapo ni airport. Shangwe lilikuwa ni kubwa, vibe ni la kutosha kweli. Ilikuwa ni siku mbili kabla ya harusi, na hapa ndugu wakishangilia, mawifi wakimpokea wifi yao vizuri kabisa kwa ajili ya kwenda kusherehekea ama kusherehekea harusi ambayo tayari ilikuwa imeshapangwa, tayari kila kitu kiko tayari, na inasemekana kwamba sherehe hii ni ya kisheria. Sasa ni ya kisheria kivipi? Twenzetu yote hayo utakuja kuyajua. Yani kiufupi ni kwamba Priscilla hataki utani. So walipofika nyumbani, mama mwenye dera huyu wa upande wa kulia hapa aliwakaribisha vizuri kabisa katika nyumba yake, akawaambia jamani, hebu fanyeni kama kwenu hapa, yani muwe huru, jisikieni mko nyumbani. Basi wa Nigeria wakaanza kelele, wakaanza fujo, na mnawajua wa Nigeria wana makelele kweli kweli, kwa hiyo ilikuwa ni kivumbi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa siku moja kabla ya harusi. Ni nyumbani kwa Jux guys, shangwe vibe lilikuwa ni la kutosha kweli kweli, nyumba ilikuwa haitoshi wa Nigeria walivyokuwa na vibe. Hapo kuna mama mkwe wa Jux, kuna mashemeji, marafiki wa Priscilla.
Ndoto, you don't have to worry.
Hatimaye siku ikawadia sasa ya Jux kwenda kula kiapo, na hali ilikuwa ndo kama hivi jamani. Watu walipendeza, kina Bilinenga walikuwa wako mstari wa mbele kabisa. Safari ikaanza kwa ajili ya kuelekea sasa kwa ajili ya kufunga ndoa. Hatimaye Jux akala kiapo hapo. Nadhani mnaona hapo kinachoendelea, ndugu zangu Waislamu, mnaelewa kabisa. Mkiona hivi unajua ni nini ambacho kina happen hapo.
Ajoke Ajo, Ojoke Ajo, kwa mahari mliokubaliana, ukae naye kwa wema. Hadiza Ajoke Ajo.
Basi baada ya hapo Jux akaenda na kumtambua mkewe ambaye kwa sasa hivi ndio mke wake halali kabisa wa ndoa, na baada ya kumtambua basi shughuli ikaanzia hapo sasa, mapicha picha yakaanza bwana. Na katika next video nitakuja kukuonesha jinsi ambavyo master walivaa wakapendeza. Nitakuja kukupitisha katika picha moja moja jinsi alivyovaa na kupendeza, lakini bibi harusi wetu ndio alitokelezea na muonekano huu hapo. Vibe lilikuwa kama lote, shangwe lilikuwa ni balaa. Bi harusi alibadilisha nguo mara kadhaa, lakini pia wageni waalikwa walienjoy katika hiyo sherehe ya ndoa. Lakini baada ya hapo sasa wakaenda ukumbini kwa ajili ya sherehe ya harusi yenyewe. Sasa huko ndo kuna kibao kata, ndo kulikuwa kuna heka heka zote za mjini, wale wenye kurusha chura huku, yani ilikuwa ni tafarani, na yote hayo lazima uje kuyaona. Huyo unayemwona hapo ni dada yake na Jux, yani mimi namfananishaga na Esma kwa cheo chake alichonacho. Of course anajitahidi sana kuhakikisha anaenda sambamba na mambo ya kifamilia, yani hajajitenga. Zuchu na Diamond pia waliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa katika sherehe hii hapa ya harusi ya Jux, na hapo ndio ilikuwa interest yao, waliweza kuingia na walienjoy, walicheza, walifurahi sana kama mambo yalikuwa ni mengi, shangwe lilikuwa ni kubwa pia.
Malaya,
Uyasema yaenzie basi umbea tu, ona yako kibao unafikiri huyo uyasema yaenzie, uyasema yaenzie.
mdomo mrefu kama chupa, ana yake kibao, mdomo mrefu amezoea huyo, amezoea malaya.
Hili ni vazi la pili ambalo bibi harusi wetu aliweza kulivaa, na kama mnavyoona party ilikuwa party is partying, watu wanaenjoy. Yani hakukuwa na limitation ya mziki kusema kwamba mziki usipigwe, mziki wa kila kitu kilikuwa kinaenda sambamba. Niliona Prissy na mamake wakiwa wanapiga maombi kule Nigeria, and ninachojua mimi Prissy ni Mkristu. Sasa hapa naona ndoa imefungwa Kiislamu. I don't know what's gonna happen, lakini Maimartha anatuambia hii ndoa imefungwa kisheria. Kisheria how? Hebu Martha tuambie kidogo hii kisheria hii, labda nyinyi mtamuelewa, nataka musikie. Lakini anyway, ndoa imefungwa Kiislamu, watu wamecheza kibao kata kama mlivyoona. Sasa hatujui kisheria ni aje, kisheria gani?
Kwamba hii ndoa sio mchezo na Priscilla sio mtu rahisi. Hii ndoa ya kisheria, ndoa ya kisheria, na tunaamini Jux anakwenda kuwa mikono salama kabisa. Unajua mwanamke ana hulka moja na jinsi.
Okay. Anyway, nadhani mnaona hapo balaa linaloendelea ama lililokuwa likiendelea, na Maimartha hapo amesema kwamba hii ndoa ni ya kisheria. Ya kisheria how? Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi bado sijaelewa kisheria hii anamaanisha nini. Je, hii ndoa ni ya mahakamani? Lakini mbona tumeona Jux anakula kiapo pale, anafunga ndoa Kiislamu. Anyway, mimi bwana, yote kwa yote nimependa tu jinsi walivyopendeza, nimependa jinsi kulivyokuwa na vibe, watu walienjoy, walipendeza. Diamond alimsupport 100%, yani Diamond ameonyesha energy ya kutosha kabisa katika hii harusi, lakini pia Zuchu nimependa.
Mama ni maji,
Mambo yalikuwa ni mengi sana jamani. Zuchu na Diamond walinogesha, hawakukaa, hawakupumzika, walikuwa wana enjoy, wanafurahi. Unajua sherehe watu wakifurahi, hata wewe mwenye sherehe yako kiukweli unaona pananoga eh? Bi harusi naye hakuwa amepoa. Bado sijajua ni nani amemfundisha Prissy michezo ya Kiswahili. Yaani huku anakuja kumharibu Prissy wetu jamani. Nigeria Ojo sasa anakuja kucheza kibao kata huku kwetu. Nadhani last time alivyokuja pia kilipigwa kibao kata, nadhani alijifunza pale namna ya kukicheza, na sasa katika harusi basi mambo ndo yakawa hivyo. Bi harusi ndo kama huyo amechachuka kweli kweli, utamwambia nini? Sherehe ilinoga, yani kulikuwa hakuna kukaa. Unajua sherehe ni watu na watu wachangamke eh? Jux hakuamini macho yake guys, alilia, alilia, Prissy naye pia alilia, yani wote walikuwa wanalia. Na inaonekana kwamba hawa watu wamependana sana jamani, kiasi kwamba walishindwa hata kuvumilia, walishindwa ku hold their tears, wakajikuta tu wanamimina machozi ukumbini mbele za watu, na tunawaombea kila la heri waweze kudumu kwenye ndoa yao. Bwana Mungu akawajalie wakapate kuendelea mbele, ndoa isiishie njiani, wakadumu kama Manara na Zailisa jamani, au sio? Nadhani mpaka hapo nimesha kusummarize vya kutosha kabisa juu ya matukio yote ambayo yamehappen katika harusi ya Jux pamoja na Priscilla ama Prissy. Na sasa tunakwenda kuangazia mavazi ya watu ambao wamependeza, na of course tutaanza Jux, Prissy, Diamond na Zuchu. Nakuja kukuletea outfit zao uone jinsi ambavyo walikuwa wamependeza kinoma noma. Yani kiufupi tutapitia kwa ukaribu kabisa. Baadaye nitakuletea pia wageni waalikwa jinsi ambavyo walivaa wakapendeza. Bwana, alafu ya mwisho, yani leo usipoe kwa sababu Juma Lokole anaumbuka. Juma, afu Juma hii ni kama nuksi. Juma alisema kwamba Jux na Priscilla wakioana afukuzwe kazi Wasafi, na unfortunately mpaka sasa hivi Juma hayuko Usafini, amepumzishwa. Vitu vingine jamani sio vya kuviropoka ropoka. Kuna watu wanatembea na baraka za Mwenyezi Mungu, ukiwaombea mabaya yale mabaya yanakurudia we mwenyewe, yanakufika mara 7 mara 70. Kwa hiyo yote hayo utakuja kuyasikia hapa. Wacha nikanywe maji narudi na video nyingine, so stay tuned in the next video.
Na kuja kukudadavulia ama kukuchambulia hii issue ya Juma Lokole kuongea ubaya na ubaya ukamrudia yeye mwenyewe, tena katika kipimo kile kile alichowapimia wenzie kusema wakifunga ndoa basi yeye afukuzwe Wasafi, na mpaka wanafunga ndoa tayari yeye hayupo Wasafi kitambo. Yo guys, be careful na ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo lakini kina matokeo makubwa sana, either mabaya au mazuri. Nguvu ya maisha yako, nguvu ya vitu unavyozungumza iko katika ulimi. Mimi sina la ziada guys. Bye bye.